Unafikiri kwa mwanaume nyumbani ni kuwa katili? Wako watu wanafikiri anapoogopwa yeye ndo anakuwa baba wa familia. No, baba wa familia lazima ufanye kila mmoja uwe reachable, ufikike kirahisi. Mke wako wakati mwingine hawa anaweka na mkono begani kwamba sukari alafu na mafuta, ameweka mkono kwenye bega lako. Mwambie na wewe sasa ndo mpaka uweke bega moyoni, nasema weka hapo hapo, najisikia raha. Unasema huko huko namwangalia, maana kuna raha pia kuoa kama mwanamke kafupi kana kuangalia kwa juu, sukari. Anakuoa matoro nayo unatakiwa uwe mnyenyekevu kweli. Hala linakuangalia chini nasema sukari, anakuwa kama anakuagiza kama mtoto. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Yaani mume wako, mke wako anakuogopa kwa sababu ya hasira. Upendo mwingine anauona kwenye TV. Anapoangalia tamthilia watu wanakumbatiana, wanapiga uso. Hey, jamani, jamani, hey, jamani, hey, hey, jamani, amemkumbatia, amempakata, amembeba. Yaani anafikiri mambo yanafanyika mbinguni, kumbe yako hapa hapa Mnanira. Kumbe yako hapo kuna watu wanabeba wake zao, wanawapakata, usingizi ukiwa hamuna anambembeleza mpaka nalala. Lakini wewe hata kwenda kulala kofi paka lale. Unasinzia hapa nini? Haleluya. Wamama mliolewa punga mikono namna hii. Mara ya mwisho kubebwa na mumeo lini? Mara ya mwisho kupakatwa kidogo na wewe ulale lini? Mara ya mwisho mumeo kukulisha kanyama lini? Yaani kuna watu mtakufa bila kuonja raha ya kuolewa. Utakufa utakuwa unasikilizia tu raha. Maana unaishi na liafande. Alikwenda jeshini lakini niliafande, maisha yake ni hard, hard, hard. Yaani hata kusema peleka maji bafuni utafikiri uliua baba yake. Maji bafuni. Yaani hata nguo za kufua anakupa kama vile wewe ndio umeharibu. Utasema nguo hizi hapa, hizi hapa, fua, zitakate. Ha, wewe ni mume wangu au unanifanya mimi mfanyakazi wa ndani? Nieleze kama mke wako. Sema baby, kuna tunguo tuko hapo. Mama Amina, tunguo uto hapa, tutakate baby, tutakate mami. Ndo naenda kazini, nikuletee nini? Chungwa. Ajisikie raha na yeye. Hasa wewe tukirudi nyumbani hamna zawadi, mikono unatembea utafikiri umetoka toilet. Yaani hamna hata kamfuko kama chungwa wala kanini. Shika kamfuko, mwanaume mfuko. Mwanaume kamfuko. Ukirudi nyumbani weka hata ndizi mbili, weka hata machungwa matatu, weka hata parachichi. Vitoto vinavyopokea mama anasema wewe leta hapa. Kato mama nataka angalie. Parachichi. Nini? Acha mume wangu karudi. Sasa wewe unarudi. Wamama hawa usiwaone hivyo. Ukirudi masaa ya jioni jioni, anachoangalia ni mkono. Sura hana shida nayo, alishaipenda zamani, ndio maana aliolewa na wewe. Saa hizi anachokiangalia ni mikono, sura hana shida nayo. Kwa hiyo unapokuja nyumbani anaangalia mikono, akiona unaenda tu, angalia hata pokea yake anayokupokea, utasikia hey, mumekuja. Utasikia hey, ndo unaingia. Lakini beba kimfuko, utasikia ha, karibu, hey, jamani, hey. Wanachangamkia mfuko. Amen. Sasa unakuwa katili, yaani jitu la hasira, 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 mpaka mke wako hana uhuru na wewe. Hawezi hata kuomba pesa za matumizi, akitaka kuomba nazunguka. Asema nimemwona mama mchungaji amevaa kitenge fulani kizuri, alafu analinga nacho, utafikiri bei kubwa. Kitenge chenyewe 25, yani kitenge chenyewe 25. Hapo ndo anaomba hapo.
Yani maana ni mama fulani jirani amenunua sendo. Sendo zenyewe 8,000 lakini anavyotesa nazo. Nasema haya wenye hela wavae. Yaani ndio anakuomba wewe kwamba fikiria. Kwa nini mke wako kuombe kwa mafumbo mafumbo? Yaani hawezi kwenda kwa sababu ni kitu lenye hasira. Kitu na paniki hovyo hovyo, hata mambo ya kawaida. Mama nakusemesha huwezi hata kusema naye. Unajua wanawake ili alale salama anatakiwa aongee maneno kwa siku 2500 na kuendelea. Ndio mama analala salama. Sasa kama ameenda huko mjini, ameenda wapi akaongea ongea maneno, hakumaliza 2000 na kitu. Wewe baba ndio wakumaliza yote. Akifika nyumbani anauliza maswali mengine ya kawaida mpaka unajiuliza, hili swali limetoka wapi? Anataka tumusemeseme maneno yapungue. Mnaweza mkawa ndani akawa anauliza hivi, nje mvua inanyesha au ni upepo? Unamuuliza wewe, mvua imetoka wapi muda huu? Unatakiwa kujibu effectively. Mjibu vizuri tu, mwambie hapana, mume wangu, nani mke wangu, mvua saizi. Yaani itakuwa upepo. Oho. Alafu leo niliona ulivaa kiatu cheusi. Nilivaa kiatu cheusi kile cha nani kile. Oh, nimekuona. Halafu hivi sasa hivi itakuwa Mwanza sangara ni nyingi. Mke wangu, ziko sangara Mwanza nyingi. Mujibu maswali yote. Mtu wa kupunguza maswali ni wewe. Hasa wako watu akiuliza maswali hivi, kumbe rais ni Magufuli. Kwani wewe ulikuwa mjui? Ulimchagua nani wewe? Hayo ndio majibu gani na wewe? Sema rais ni Magufuli, ataongoza miaka yake, alafu atakimaliza atachaguliwa mwingine. Oh. Hey, Magufuli waziri wake Majaliwa. Hey, waziri wake ni Majaliwa, waziri mkuu. Abia, oh, kumbe yule mama ni anaitwa nani vile? We, humjui mama Sale Samia. Oh, Samia. Samia Suluhu. Oh. Sio kwamba hajui, lakini anatafuta namna muongee ili mwenzi akalale salama. Ukienda kulala mwanamke na kiporo cha maneno atakuamsha na usiku. Unasikia unakoroma. We, nimekoroma saa ngapi? Umekoroma. Hapo anaanzia maswali hapo hapo. Kwa hiyo kesho taamka saa ngapi? Ya kukoroma imeisha tena, wanajadili ya kuamka kesho. Sasa kwa hiyo utavaa nguo gani kesho? Maana unaenda kulima. Kwa hiyo yaani nataka muongee. Hey, kina mama, ukifika usiku maneno yenu ya expire. Muache wazee saa nyingine wapumzike. Hey! Mnaangalia wote TV kabisa, anamuona Magufuli. Anasema huyo ni Magufuli. Kweli wewe ufahamu Magufuli kweli? Taarifa ya habari ya Kiswahili unachokisikia na wewe, wanasema Magufuli azindua jengo. Sasa kwa hiyo Magufuli anafanyaje hapo? We, sio umemsikia mtangazaji anasema anazindua jengo. Yaani lakini yeye haamini maneno ya mtangazaji, anataka ya kwako. Wewe ndio uwe mtangazaji pati tu. Mwanaume usichoke. Mwanamume yeyote unayetaka kuishi na mke uwe na mdomo na masikio. Sio mama usinisumbue. Mimi sitaki kusumbuliwa. Kama hutaki kusumbuliwa na maneno ya mwanamke, ungeomba fomu uwe padri. Usubirie kitubio, watu wanaokuja kutubu ofisini wakitubu waende, wakuache peke yako. Kama umekubali kuishi na mwanamke, msikilize, uwe na masikio na mdomo, mujibu vizuri, acha miasira. Kwa baba, haleluya. Hasira hazifai. Mnanisikia wa mama? Hasira hazifai. Mnanisikia watoto? Kuna toto twingine nacho kana hasira, wakisema kachote maji, osha vyombo, mara kameenda kukulala nini, njoo ule, unazira chakula ulichangia, alafu unazira chakula unaenda kulala nyumba ya kwako. Sasa kama una kisirani si ukalale kwenye migomba na yenyewe sio ya kwako. Yaani kitoto na hasira hapo nyumbani, wazazi wakisema hivi umezira, yaani kitoto kina hasira, una hasira wakati wazee wanakulea, hey, wananisumbua. Sasa utakula tu hapo nyumbani kama kanguruwe. Usifanye kazi yoyote, usichote maji, usifanye hiki. Wazazi wahangaike vyote na mtoto wao umekuwa upo, huwezi hata kuwasaidia. Mpaka Wanakuogopa. Wewe huyu ukimkorofisha tu anachukia saa hizi. Anachukia saa hizi. Katoto na hasira, utafikiri kapepo fulani kanaishi hapo nyumbani. Hasira ni mbaya. Kwa hiyo Paulo amesema wenye hasira hawataulisi ufalme wa Mungu. Ndio maana unatakiwa kukubali kumpa Yesu maisha yako, akuokoe, aondoe hiyo hasira, aweke upendo ndani yako, aweke uvumilivu ndani yako, aweke utu wema ndani yako. Baada ya wokovu mabadiliko lazima yatokee. Hasa umekataa wokovu alafu unategemea uende mbinguni. Mbinguni ya wapi? Amen. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wenye hasira. Alafu dhambi nyingine, fitina. Kuna watu wamejaa fitina. Ana fitina na watu, ana fitina na waimbaji wenzake, ana fitina na kwaya zingine, ana fitina. Yaani yeye ni kufitina tena, nafuu angekuwa na fitina, lakini pia ni mfitini, mgombanishi wa watu. Anataka mtu na wifi yake wasielewane, mtu na mume wake wasielewane, huyu na nani. Mmoja alitaka kuvunja ndoa ya mtu kisa tu kufitini tu. Akamwambia mke wake, hey, hivi mume wako unajua yuko wapi? Anasema sijui, alisema naenda kuna, anasema ho ho, nimemuona na kara saba, kasichana kara saba. Mama kapaniki. Mwenyewe nimemwona wanapita kwenye poli fulani. Sasa unategemea huko polini walifanya nini? Mama kachukia, kusanya nguo, funga mabegi, anaondoka, anataka kurudi nyumbani kwao. Anafika katikati kwenye njia fulani hivi, kumbe mume wake alienda na dada yake mdogo kwenda kumsalimia shangazi yao. Kwa hiyo shangazi yao yuko nyuma ya hilo poli, unapita katikati hapo, kijiji kinachofuata. Walienda wamemuona, wamemsalimia, wanarudi ndo anamwambia tumemuona mume wako huku ana kasichana kara saba. Hawajui kama ni mdogo wake. Mama amekusanya nguo, anapita njia hii, kumbe na kale kadada ndo kanarudi kwao, wakakutana. Wifi, unaenda wapi? Akasema kaka yako ataniua. Sasa atakuwa namna gani? Hivi ninavyoongea yuko na msichana huko porini. Akasema kaka, kaka yupi? Huyu huyu mume wangu. Akasema wewe saa ngapi? Kwa sababu kaka tulikuwa wote. Mlikuwa wote. Wapi? Kumuona shangazi. Ndio tumeachana hapo hapo. Alisema nipite nikusalimia, nikasema muda umeenda niwahi nyumbani. Ndio nimepita hii, kaka amepita hiyo. Sasa atakuwa amefika nyumbani. Kwa hiyo mlikuwa na kaka. Hebu niambie mama uliyeko hapa mwenye hasira za haraka haraka mfitini. Hivi na huo mbegi wako unarudije nyumbani? Ulikusanya mbegi wako ili uende nyumbani, alafu umegundua kaka yako sio mzinzi wala sio nani. Unarudije na mbegi wako? Akabaki kurudi na mbegi kwa aibu. Hey, yani anafika nyumbani kamkuta mume wake yuko pale. Hey, ulikuwa kufua? Anasema nafuu ningekuwa kufua. Kwa hiyo wewe yaache tu. Anaingia ndani kwenda kurudisha mbegi. Wafitini wako watu ni wafitina, na wao wenyewe wanafitina, wanafitini, wanajaribu kuharibu ndoa za watu. Wameharibu watu, wametengana, watu wamepeana taraka. Sio kwamba mume na mke waligombana, hapana. Wako watu ambao midomo yao inawawasha. Unagombanisha wenzako ikufaidishe nini? Unagombanisha mchungaji na watu wake ikufaidie nini? Unagombanisha mwalimu na mwimbaji. Wafitini. Mwalimu anauliza, jamani fulani yuko wapi? Anasema leo hajafika. Halafu anasema jamani mumwambie anakwamisha, maana sauti yake tunaitegemea. Wafitini wanamuendea, wanasema jamani nafuu kuwepo kwenye kwaya. Mwalimu amekusema mimi mpaka nywele zilikuwa zinafanya hivi. Amesema wewe unaharibu kwaya, umerudisha nyuma kwaya. Amekusema mwalimu mpaka mimi nimeogopa. Kwa hiyo naye ana panic. Alikuwa anasema nini? Kwani lazima lele? Kamechukia. Wanakutana na mwalimu hawasalimiani, hawaongei. Kumbe kuna watu ni wafitini, wanagombanisha watu. Watu wa namna hiyo ufalme wa Mungu kamwe usiutegemee. Wewe ukifa, hilo neno heri wafao katika Bwana halikuhusu wewe.
Pambane na shetani kuzimu, kiinua mgongo ni jehanamu, maana hayo ndio